That He has given us to be before Him.
Ameshukuru Mungu kwa nafasi ametupa, tumekuwa mbele yake.
At times I do realize that there's nothing that I've done good before God.
Saa zingine anagundua ya kwamba hakuna kitu ametenda mema mbele ya Mungu.
At times when I recall of my salvation, I do feel that there's nothing good that I did before God.
Saa zingine akikumbuka uokovu wake anasema ya kwamba hakuna kitu ametenda mema mbele ya Mungu.
For sure, there's nothing totally I can see that I did good before God to that worth my salvation.
Ya ukweli akitazama hakuna kitu mazuri ametenda mbele ya Mungu yenye inaweza linganishwa na uokovu wake.
But when I sit down, I think that why did God decide to save me?
Lakini akiketi chini huwa anafikiria sababu gani Mungu aliamua kuniokoa.
Even today when I was praying here on altar call,
Hata leo kama wakati alikuwa akiomba hapa,
I told God that it was just your grace.
akaambia Mungu, ni neema yako.
You sent to me son of Sabiano from Tanzania for my salvation.
Ulituma vijana wa Sabiano kutoka pale Tanzania.
For now he's resting, waiting for resurrection.
Kwa sasa alilala anangoja kwa kufufuka kwake.
I told God that I never knew that they were bringing in this salvation to me,
Akasema ya kwamba hakuwahi jua Mungu analeta wokovu kwake
for they are going ahead of me.
kwa sababu wanaenda mbele yake.
So now I don't have a son of Sabiano.
Sasa huyo mwana wa Sabiano hayupo.
I don't have the late Alan, our prophet Alan Iro.
Hakuna nabii Alan Iro,
And even to my mother, Ogendo Alan.
na hata mamake pia yupo, hawako.
Now they are not there. Those God uses as a stepping stone for me to reach salvation, they are not existing yet.
Wale wote Mungu alitumia kama daraja kwake hawapo,
But they are now living in spirit.
lakini sasa wanaishi kiroho, lakini ameokoka.
But I'm saved. The Bible says that there's nothing good that we did before Lord that was our salvation.
Biblia yaeleza ya kwamba hakuna jambo yoyote tulitenda mema yenye inafaa uokovu wetu,
But it was just out of His grace.
lakini ni kutoka kwa neema yake.
So I don't have anything to boast of my salvation for sure.
Hakuna kitu ingine anaweza elekeza na uokovu yake.
Even today in the morning, I told God that men have things to boast of, but I have only you.
Na hata leo asubuhi akaeleza Mungu ya kwamba niko na wewe peke yako.
And many men boast of things that they do possess.
Wengi wanaringa na vitu wanatenda, lakini yeye ako na Mungu peke yake.
But Jesus, I'm possessing you.
Lakini yeye anaingiza Mungu.
And that's who I am before God.
Na hiyo ndio ni mtu yeye ako mbele ya Mungu.
So I'm proud to stand before God now,
Sasa akisimama mbele ya Mungu,
because He wanted me to stand before His audience.
kwa sababu Mungu alitaka asimame mbele ya watu wake.
So myself standing before you is just a grace of God.
Sasa yeye akisimama mbele yenu hapa ni kwa neema yake Mungu.
Many a times God sent people for me to get salvation.
Mara mingi Mungu alikuwa akituma watu ili apate kuokoka,
See, He decided to send many women servants to me from Tanzania.
na alituma wanawake wengi kutoka pale Tanzania,
And a son of Sabiano from Tanzania.
na huyo mwana wa Sabiano kutoka Tanzania.
But God says that He wants you to be saved, for He wants to use you.
Na Mungu akasema anataka uokoke sababu nataka kukutumia.
By then my father was still alive,
Hiyo wakati babake alikuwa mzima
but my mother died.
na mamake alikuwa amekufa.
I never understood them,
Angeweza kuwasikiza,
but I sent them to go back to God and to ask God to send some other people again.
lakini aliwaambia ya kwamba mrudi na mkaeleza Mungu ya kwamba watume wengine.
I never knew that I would reach salvation because I was a politician by nature, by myself.
Hakuweza kujua anaweza fikia Mungu sababu alikuwa mwanasiasa.
Then I had that love to politics so much to my life.
Alipenda siasa zaidi.
I was only concentrating in politics.
Alikuwa akiendea siasa mara mingi.
And that's why I found myself giving the name of Raila to my firstborn.
Na ndio sababu akazaa mtoto wake ya kwanza akamuita Raila.
Because I was mad in politics.
Kwa sababu alikuwa anapoteza akili kwa siasa.
But when salvation came, I found myself more mad of Jesus Christ than any other things.
Wakati alipata wokovu akageuka kwa Yesu zaidi.
So my love only to Jesus.
Upendo wake ni wa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. So I'm proud to stand before you because it's God's wish for me to stand before the audience.
Utukufu kwa Yesu. Na huyo Mungu ndiye akaleta njia ya kusimama mbele ya watu.
So I'm proud to stand before you because of God's ways to be.
Amesimama mbele yetu sababu ni njia zake Mungu.
Know that there's something that I'm too special with before you, but I'm only special at the eye of the Lord.
Si ati ni kuna kitu amewashinda nayo, lakini ako mbele ya Mungu mwenye aliye juu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I'm just special before God only.
Sasa yeye ni mkuu tu mbele ya Mungu peke yake.
Why do I say that I'm special before God?
Kwa sababu gani anasema umuhimu wake mbele ya Mungu?
I come from a clan which has many population.
Anatoka kwa ukoo kwenye kuna watu wengi.
And for sure, even our home, there are many, many people.
Na ya ukweli hata kwao nyumbani watu ni wengi.
Even if you can understand, my grandfather called Hero has many, many of offsprings.
Hata ukifuata babu yake anaitwa Iro, ako na wengi zaidi.
Because it was a polygamy family.
Sababu ilikuwa familia ya wanawake wengi.
So he had a good population.
Sasa watu ni wengi.
Even my father was the 11th born or the 11th son of Iro.
Babake akawa mtoto wa 11.
And mark you, I'm 11th born of Alan.
Na yeye ni mtoto wa 11 wa Alan.
And Alan was the 11th born of the sons of Iro.
Babake pia akawa mtoto wa 11.
And Alan got 12 children,
Na babake alikuwa na watoto 12.
lived and named names.
Wote wakiwa wazima na wakaitwa majina.
And two went well, was young.
Na wengine wadogo wawili walirudi wakiwa wadogo.
And 10 survived.
Na 10 wapo.
But out of 12 children born,
Na kwa hao 12 wenye walizaliwa,
who sucked my mother's breast,
wote wenye wakanyonyesha mama yake.
I'm the 11th born of the family.
Yeye ni mtoto wa 10 wa 11 kwa familia.
I only have the last one at my back.
Kuna tu mmoja nyuma yake.
And you've seen him, he had come here at Konaleja, I think so.
Na kuna wakati alitutembelea pale kwa Nalejo.
That was the last born of my father.
Huyo ni mtoto wa mwisho kwa mama yake.
His name is Kas Nost Hasale.
Anaitwa Kas.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So imagine within that big community,
Kumbuka, kutoka kwa hiyo eneo kuu,
God just decided to save me.
Mungu akaamua kumuokoa.
Then I can say I'm special to him.
Anaweza sema ako na umuhimu kwake.
Why not some other people but me?
Kwa sababu gani? Si wengine lakini ni yeye.
And such as question, you should use such question to yourself.
Hilo ni swali yafaa ujiulize wewe mwenyewe.
Because I believe even you are coming between the bigger community.
Anajua hata wewe kwa eneo yenyu umetoka kwa katikati ya wengi.
And why are you being saved alone?
Kwa sababu gani unaokolewa peke yako?
Because you are special at the eye of the Lord.
Ni kwa sababu wewe uko na umuhimu mbele ya Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We've been taught here by our sister Dorcas.
Tumefunzwa hapa na dada wetu Dorcas.
Glory to Jesus. There was a time I taught about Dorcas.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kuna wakati alifunza kuhusu Dorcas,
And I uses her as for example,
alitumia huyo kama mfano,
as a kindful woman
kama mwanamke mnyenyekevu
who used to serve widows and widowers.
mwenye alikuwa akipeana vitu vyake kwa wajane.
He used to give freely a good heart.
Alikuwa anapeana bure na roho yake mzuri.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
And he used to do that.
Alikuwa anapenda kufanya hivyo.
So that becomes as a character of Dorcas.
Na hayo ikawa tabia ya Dorcas,
Giving to the desperate and the destitute.
kupeana wale wenye wamekosa na wenye hawana.
And that caused a resurrection a moment.
Na hiyo ikafanya akafufuka.
Hallelujah.
Amen.
I taught here that the day Dorcas went to sleep,
Alifunza wakati Dorcas alienda kulala,
the desperate and the destitute came around.
kwa wale wenye wamekosa na wenye hawana walikuja karibu.
Widows and orphans came to mourn Dorcas.
Wajane na wayatima walikuja kulia sababu aliaga.
And they were crying a lot with all the clothes that Dorcas had given them on their hands.
Walikuwa wanalia zaidi. Walikuwa wanalia na manguo Dorcas alikuwa amewapea.
They refused death of Dorcas.
Walikata kifo kwa Dorcas.
They refused the death of Dorcas.
Wakakata kifo chake Dorcas.
And the Bible says that the message was sent to Peter, who was at Joppa,
Biblia yaeleza. Na ilo ujumbe ikatumiwa picha yule mwenye alikuwa Jopa,
who was next to the place where Dorcas had died.
mwenye alikuwa karibu na kwenye Dorcas aliaga.
So when Peter came, found people screaming, crying.
Wakati Petero alifika akapata watu wanalia,
They were mourning the death of Dorcas.
walikuwa wanalia sababu ya Dorcas.
It was not easy for them.
Haingekuwa rahisi kwao, hawangeweza Kuacha Dorcas akaenda,
They will not let Dorcas go. Because Dorcas was kind-hearted woman
kwa sababu alikuwa mwanamke wa mwenye anatoa.
who understand the people of the situation of lacking.
Alikuwa anaelewa watu kwa kukosa kwao.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And that made Jesus Christ to came.
Na hilo ikafanya Yesu akaja.
The power came onto Peter.
Nguvu ikakujia Petero.
Once Peter had seen how the desperate and the destitute are crying, mourning over the death of Dorcas,
Wakati Petero akaona jinsi wenye walikuwa wamekosa walikuwa wakilia sababu ya Dorcas,
and saying, no, we cannot lose Dorcas.
wakasema la, hatuwezi kupoteza Dorcas, hatuwezi kubali kumpoteza, hatuwezi kubali kumpoteza.
We cannot afford losing her. We cannot afford losing her. And that made the anointing to come down to the deeper soul of Peter.
Na hilo ikafanya upako ikashuka chini ya roho yake Peter.
And the Bible says, Peter resurrected Dorcas.
Biblia yaeleza Petero akafufua Dorcas.
That is power of giving.
Hilo ni nguvu ya kupeana.
Glory to Jesus.
Amen.
Power of giving to the desperate and the destitute.
Nguvu ya kupeana,
Power of serving God.
nguvu ya kutumikia Mungu.
If you serve God, be sure God will uplift you from garbages of garbages to the tables of kings.
Ukitumikia Mungu, kuwa na hakika Mungu atakuinua, atakutoa kwa takataka, atakuweka kwa meza la wafalme.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Even people are laughing at you.
Taka watu wanakuchekelea,
Maybe even those who came after you now, they are having and you are not having.
hata wale wenye wamekuja nyuma yako wako nayo na wewe bado hauna.
Even to those who are defeating in class, now they are above you with wealth.
Hata wale wenye walikuwa ukishinda darasani sasa wako mbele yako.
Even if they come ahead of you, and you've been serving God with the little that you have.
Hata wakikuja mbele yako, umekuwa ukitumikia Mungu na yale kidogo uko nayo.
My sister says that from where you have the little one that you are having,
Dada wetu alisema ya kwamba yale kidogo uko nayo,
don't wait to have big as when you give to God.
usingoje ukawa na kubwa ndio ukapeane, lakini kwa hiyo kidogo yenye uko nayo upeane ikijaa roho yako.
But just from the coin that you are having, with the full of your heart, giving God in love, you will see the hand of God working unto you.
Kupeana Mungu na upendo, utaona mkono yake Mungu ikikutumikia.
Glory to Jesus Christ. I want to go direct to Ephesians chapter 6, verse 10 to 18.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Anataka kuenda kwa Biblia ya Efeso 6:18.
And then I will wind up with Hebrews chapter 4.
Alafu tutatamaliza na kitabu cha Ibrania 4.
Hebrews chapter 4 will be verse 12 to and 13.
Amen.
Hebrews chapter 4 will be verse 12 and 13.
Hebrews itakuwa 4. Ama msome hii yenye mnaona.
I can try reading myself.
Amen.
Glory to Jesus Christ.
And I finally word, be strong in the Lord and in his mighty power.
Amen.
Put on all of God.
Wait for a microphone.
Ephesians chapter 6, verse 10. I finally word, be strong in the Lord and in his mighty power. 11. Put on all of God's armor so that you will be able to stand firm against all strength of the evil.
Okay, go up to 18.
For we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rules and authority of the unseen world, against mighty power in the dark world, and against evil spirit in the heaven place. 13. Therefore, put on every piece of God's armor so you will be able to resist the enemy in the time of evil. Then after the battle, you will be still standing firm. 14. Stand your ground, putting on the belt of truth and the body armor of God's righteousness. 15. For shoes, put on the peace that come from the good news, so that you will be full prepared. 16. In addition to all of those, hold up the shield of faith to stop the fiery arrow of the devil. 17. Put on salvation as your helmet and take the sword of the Spirit, which is the word of God. 18. Pray in the Spirit at all time and on every occasion. Stay alert and be persistent in your prayer for all believe everywhere.
Glory to Jesus Christ. Hallelujah.
So the Bible tells us about the armor of God.
Biblia inatueleza kuhusu nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So many people, we know, we do understand and believe that to be armed, you must be equipped with weapons.
Watu wengi tumeamini ya kwamba tukiwa kwa vita lazima tuwe na silaha.
So when things comes wrong, then you might have a weapon in your hands.
Vitu zikiwa vibaya lazima tuwe na silaha mkononi.
Peter was good at that because Peter always walks with his sword.
Petero alikuwa sawa kwa hayo sababu kila wakati alikuwa na kisu chake.
That's why Maliko can give you better answer.
Hiyo ndio sababu Maliko itakupea jibu sawa.
What happened when Peter decided to draw his sword?
Yale kitu ilifanyika wakati akatoa kisu chake,
The day they insist on betraying Jesus Christ.
wakati walisulubisha Yesu.
Peter will not accept Jesus to go in vain, but to retreat, to defend.
Petero angeweza kubali Yesu arudi hivyo, lakini angeweza kuzuia.
So he was armed with a sword, so he had something to put down to the ears of Malchus.
Sasa alikuwa na silaha akakata nayo masikio ya Malchus.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So weapon is for use, for defense.
Silaha unatumia ili uzuie.
Glory to Jesus Christ. So if you have a weapon, then you can defend yourself.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ukiwa na silaha utazuia vita.
But if you don't have a weapon, then you can run away at the time of war.
Ukikosa silaha utakimbia wakati wa vita,
Or you will just surrender for the evil to pin you down.
ama utakubali maadui wa kukanyagi chini,
Because you have no strength, you have no arm at all at your hands.
kwa sababu una silaha yoyote mkononi.
Peter had a sword, that's why Peter had to stand tall before Malchus and the team.
Petero akawa na hiyo kisu sababu alikubali kusimama mbele ya Malaki.
That's why he was sure of putting down even the neck. If he wished to put down the neck, he would chop off the neck.
Ndio sababu alikubali na akakubali hata kama ni shingo anaweza toa.
But I think he was having some love and mercy because love was next to him.
Na kwa sababu upendo ilikuwa karibu na yeye,
So maybe by love, he just decided to take off the ears only.
kupitia upendo aliamua kutoa sikio peke yake.
No, not eye or the neck. Glory to Jesus.
Amen.
Because love was there. Jesus Christ, Son of living God.
Kwa sababu alikuwepo Yesu mwana wa Mungu,
So he decided just to do a little harm.
aliamua kuumiza tu kidogo.
But with little harm, Jesus never spared that. Jesus had to replace that little harm out of his love.
Lakini hilo kidogo kutoka kwa upendo wa Yesu, Yesu akaregesha.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So the Bible says, finally, be strong in the Lord. Be strong in the Lord.
Tuwe na nguvu ndani ya Mungu.
So this is one of the first arm that you should be armed with.
Hii ni silaha ya kwanza yafaa uwe nayo.
If you are not strong, then you will be defeated 100 times before your attack.
Usipokuwa na nguvu utashindwa mara 100 mbele ya maadui yako.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Because of fear, many people die 100 times before the spiritual attack.
Kwa sababu ya uoga wengi wanakufa mara ya 100, mara 100 kabla maadui wafike.
So the Bible says, be strong in the Lord.
Biblia yaeleza ya kwamba tuwe na nguvu na Mungu,
In his mighty power.
tukiwa kwa ufalme wake na nguvu.
Understand that mighty power.
Uelewe hiyo ufalme wake.
If you're strong in the Lord
Ukiwa kwa nguvu na Mungu
and in his mighty power,
na kwa ilo nguvu yake zaidi.
when I can understand that mighty power,
Kama mtu anaweza elewa hiyo nguvu zaidi,
then I can be strong because the power is mighty.
nitakuwa na nguvu sababu ilo nguvu iko na nguvu.
That's why the Bible says, be strong in the Lord and in his mighty power.
Biblia yasema uwe na nguvu ndani ya Mungu na hiyo nguvu yake zaidi,
Then it says, put on the full armor of God.
na uweke silaha yake Mungu,
All armors that is in need.
silaha yote yenye inafaa.
You know, the way is still long.
Unajua njia, safari bado ni ndefu,
And you know for sure the days that the Bible says that is supposed for you to go to rest.
na unajua ya kwamba kuna wakati ilinakiliwa ya kwamba tutaenda, tutakufa.
The Bible says you should be dying at the age of 120 years.
Biblia yasema yafaa kila mmoja afe wakati amefika miaka 120.
So the way is still long with you.
Safari bado ni ndefu na wewe, yafaa uwe na nguvu Ndani ya nguvu ya Yesu Kristo, na ukaweke silaha yote ya Mungu,
You need to be strong in the mighty power of the Lord. And to put on the full armor of God. Because the journey is still long.
kwa sababu safari ni ndefu.
You may not get some armory or arms on the way.
Saa zingine unaweza kosa kupata silaha njiani.
Might be the one that Peter has like a sword. That was the one he was having at the time of battle.
Inaweza kuwa yale yenye Petero alikuwa nayo wakati wa vita.
Peter will not go back to rush because now it's a time of war.
Petero angeweza kurudi kutafuta silaha sababu imefika wakati wa vita.
He will not tell Jesus, just wait me here, I'm coming back, going for sword.
Angeweza kueleza Yesu ya kwamba ningoje hapa narudi,
But he had to put out whatever he has.
lakini ilibidi akatoa ile alikuwa nayo.
You know, when the spirit comes to attack you or an evil one,
Unajua wakati mioyo imekuja kukupigana nao,
or to say the rocks comes to attack you.
hata wakati unarushiwa na mawe, amen.
Glory to Jesus Christ. When rocks want to attack you,
Kama wakati unarushiwa mawe, amen.
glory to Jesus Christ. When the road rocks come to attack you,
Wakati wezi wamekuja kukupiga,
you cannot tell them that, wait a minute, I'm still going for my armory.
hauwezi waeleza ya kwamba mningoje hapa kidogo naenda kuleta silaha.
Keep on waiting at the door because I'm still going for my arms.
Mketi tu hapo kwa lango, mningoje naendea silaha zangu.
Is when you can take your panga, then you go and sharpen it at Kibuye, is when you come back.
Na hapo ndio bado wanakungoja tu, bado umeenda kunoa panga lako Kibuye pale.
You cannot wait for that moment because they will not understand.
Hawatangoja sababu hawataelewa.
And they will not hesitate.
Na hao pia hawatasubana wewe.
I'm using Peter because Peter used the arms, that is physical arms.
Anatumia Petero sababu Petero akatumia silaha.
So that you can understand even if you bring it physically.
Ili upate kuelewa hata ukiileta kwa uwazi.
That you cannot get time even a second for you to go for your arms.
Huwezi pata hata dakika kidogo ya kuendea silaha.
When you had rocks knocking at your door,
Ukiwa umesikia wezi wamebisha lango lako, wanataka kuvunja nyumba yako,
they are breaking into your house. You should wake up from your bed with your arms at your hands.
inafaa uamuke kwa kitanda chako na silaha.
Because if you cannot be fast,
Kama huwezi kuwa kwa haraka, tukufu kwa Yesu Kristo.
glory to Jesus Christ, even at police force, they are trained to shoot at the first sight.
Hata ukiwa pale kwa polisi, walifunzwa ili
At the first sight.
wa shoot kwa uwazi.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Sio kwamba, not that they can wait for, tell the rogues to wait for them so that they go to armory and take the arms.
Hawatangoja waeleze mwizi ya kwamba wewe ni ngoja hapa narudi kuleta silaha.
You know, you thieves, you know I had no bullets. Let me just go for bullets is when I come for you.
Unajua bado sina bunduki, ngoja nilete bunduki alafu ndio nitakuja risasi.
They don't have even a second to waste.
Hawana hata hiyo nafasi.
The enemy has no second to be wasted.
Kwa hiyo maadui pia hawana nafasi wa kuharibu.
That's why the Bible says, we put on the full armor of God
Hiyo ndio sababu Biblia yasema tunajivaa na silaha yote ya Mungu.
so that you can take your stand against the devil's schemes.
Sasa hiyo ndio tutaendea maadui wenye wako wanakutukujia kwa vita.
You know, your enemy are the schemes sometimes back when you are not knowing, in secret.
Unajua ya kwamba maadui yako walikuwa na mpango hata kama hujajua,
And they do scheme in secret. They will not tell you when to attack you.
na hawatapanga wakati watakukuja kukupiga.
Even if they are coming in sickness and disease, they will not tell you date to come.
Hata kama wanakuja na ugonjwa hawatakuambia tarehe ya kukuja.
They will hide the time of attack.
Wataficha wakati wa kukupiga.
They will not take even a microsecond for you.
Hawatachukua nafasi hata kidogo kwako.
They will not like you to be revealed the system of attack.
Hawatapenda ujue ya kwamba jinsi wanapanga.
Even the tools, the arms that they are coming against you.
Hata silaha yenye wanakuja nazo,
They are coming with powerful slaps, but they don't want you to know.
wanakuja na silaha za nguvu, huwezi jua.
So if you know you can be more powerful, with the more powerful arms than them,
Ukijua utawashinda kwa nguvu.
you can try your level best
Utajaribu jinsi unaweza.
to have a powerful hammering beyond their arms.
Ndiyo uko na silaha yenye imeshinda yao.
The Bible says, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes.
Biblia yaeleza ujivalishe na silaha yake Mungu. Sasa unaweza endea vita.
Glory to Jesus Christ. I want to tell us today that put armory, put your arms.
Amen. Anataka kukueleza leo, beba silaha, uvae silaha zako.
Put on your arms. Even if you are laughing, whether things are well with you, even if you are sleeping, hallelujah, put on the armory of God.
Hata kama unacheka, hata kama vitu ziko sawa nawe, hata kama unalala, haleluya, uvae Silaha yake Mungu.
In any kind of situation that you are passing with.
Kwa kila wakati chochote unapopita.
One of my cousins went to Israel.
Kuna ndugu yake mwingine akaenda pale Israeli.
And he told me that in Israel, even whether you are eating, you are on the dining table, whether you are going to the toilet, whether you are going to the bathroom, you must be armed.
Akamweleza pale Israeli, hata kama unakula, kama umeketi kwa chumba cha kula, ukienda kwa msalani, ukienda kuoga, ni lazima ukuwe na silaha.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we are in your life, in the journey of life that you are having, you need to put on the armor of God.
Maisha yako, katika safari ya maisha unayo, inafaa ujivalishe na silaha yake Mungu.
Don't wait for the moment of attack.
Usingoje wakati maadui watafika.
If you wait for the moment of attack, then you will fail at the time of attack.
Ukingoja wakati wa vita, utapata kuanguka wakati wa vita,
And your enemies might kill you at the first sight.
na maadui wako watakumaliza hapo hapo.
The Bible says we put it on before the time of attack.
Biblia yaeleza ya kwamba tunazibeba ama tunazivaa kabla hatujaenda kwa vita.
The Bible says in verse 12, for our struggle is not against flesh or blood.
Inaeleza kwa 12, kwa sababu hatupigani na vitu za mwili ama damu.
Hallelujah.
Amen.
At times, you may see your enemy coming in flesh.
Saa zingine unaweza ona maadui wako anakuja akitembea kimwili, kwa sababu unamjua kwa majina, utamuita na majina yake, kwa sababu unajua yeye amependa vitu za mwenzako.
Because you know him by the name. You will call him by the name. Because you know he's always against you. But the spirit which is against you,
Lakini roho yenye iko kinyume yako,
which works from his heart,
yenye inafanya kazi ndani ya roho yake, yenye inafanya ndani ya roho yake, ni mioyo, sio mwili.
which works from his soul, is a spirit, not a flesh. That's why many people are being defeated, even in any little battle, because they are more operating in flesh,
Hiyo ndio sababu wengi wanashindwa hata kwa vita ingine kidogo, kwa sababu wanaenda kimwili
and they don't harm themselves with the hammers of God.
na pia wajavaa hii silaha zake Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
For our struggle is not against flesh or blood,
Kwa sababu vitu tunapigana nayo si za mwili ama damu, lakini iko kinyume ya wenye wako juu yetu.
but against the rulers. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Your fight is against the rulers.
Hakuna vita yako yenye iko kinyume ya wengine
The rulers, the good kingdoms.
na wale wenye wako na wafalme mzuri.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
So don't put the war between flesh to flesh.
Usiweke vita katikati ya mwili na mwili.
Even if the enemy come in flesh,
Hata kama maadui wamekuja kimwili,
let your eyes see in spirit.
wacha macho lako imtazame kiroho,
Because if you turn in spirit, then you will defeat at first round.
kwa sababu ukigeuza ukue kiroho utashinda.
For our struggle is not against flesh and blood,
Kwa sababu vitu tunapigana nayo si za mwili na damu, lakini ziko kinyume ya wenye wako na nguvu, wako na wenye wamepewa maelekezo.
but against the rulers, against the authorities. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Against the principalities.
Wamepewa nguvu kushinda kuendelea zetu.
That war is a bigger war.
Hiyo vita ni vita kuu.
You can see it coming down as something small, very tiny.
Unaweza ona ikitokelea chini kama kitu kidogo, kitu kidogo zaidi.
Something very tiny. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
It might begin in a tiny pace,
Inaweza anza kitu kidogo,
which you may not even feel the weight at all.
yale huwezi sikia nguvu yake kidogo.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Don't take it that light, because that dot will be magnified.
Usichukue tu hivi hivi, kwa sababu hiyo kitu kidogo itawamaliza.
There's a saying which says
Kuna maneno yameeleza
that the journey of miles begins from one step.
safari ndefu inaanza na hatua moja.
So the way the devil will come with something tiny,
Njia ya shetani ataingia na kitu kidogo.
that is the beginning of the Easter attack,
Hiyo ndio wakati anaanza kukupiga.
which he had planned for several times back.
Yale alipanga kwa muda uko nyuma.
The Bible says, for the struggle is not against flesh and blood,
Biblia yasema vita si kwa damu ama kimwili, lakini iko kinyume ya wenye wako na nguvu.
but against the rulers, against the authorities,
Iko na vitu zimeelezwa.
against the powers of this dark world,
Iko kinyume ya nguvu kwa ufalme wa giza.
against the powers of this dark world,
Iko kinyume cha ufalme wa giza.
against the spiritual forces,
Iko kwa kinyume ya mioyo.
against the spiritual forces of all of evil
Iko na kinyume ya nguvu za mioyo ya giza
in the heavenly realms.
kwa ufalme wa mbingu.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
In heavenly realms, wahanga.
Iko kwa uwanga wa mbingu.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. So if you can understand the kind of war the devil used to apply on you,
Amen. Kama unaweza elewa vizuri vita gani maadui wanakukujia kwako.
Peter decided to arm himself with a sword
Petero akaamua kubeba silaha
because Jesus found him operating on sword.
kwa sababu Yesu alimpata alikuwa akitumia silaha,
And they had not realized that now Jesus can defend us better than our sword.
lakini angeweza kugundua ya kwamba Yesu atazuia kushinda silaha yetu.
Since by then they were still operating in physical part of their life.
Na yeye alikuwa akienda kimwili,
But now the Holy Spirit revealed it to us
na Roho Mtakatifu inatueleza
that the kind of war that we do face in our life,
vita yenye tunakutana nayo maishani mwetu
we must turn it to be spirit is when we can stand taller.
inaweza igeuza ikuwe kiroho ndio isimame juu zaidi.
The Bible says in verse 13,
Inaeleza kwa hiyo 13,
therefore put on the full armor of God.
tuvalishe silaha yote yake Mungu, kwa sababu vita ni kubwa
Since the war is big and the forces are supernatural,
na nguvu ni nguvu za mwili,
they are more powerful since the principalities.
ziko na nguvu zaidi kushinda maendeleo yetu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that the force that we are having,
Biblia yaeleza nguvu yenye tuko nayo,
the force we are facing against our life,
nguvu yenye tunaendelea nayo maisha yetu ni nguvu ya kiroho.
it is a spiritual force. Glory to Jesus Christ.
Amina.
The Bible says powers of this dark world.
Nguvu ya ufalme wa giza.
The world is full of darkness.
Ulimwengu imejaa na giza.
Many people are just thinking of people's blood.
Wengi wanafikiria kila wakati kwa damu ya wengine.
Many or many are people in the world, they're just yearning on the blood of other people.
Unapata wengi kwa ulimwengu wanataka damu ya wenzao,
They sit down and they feel the blood of other people.
wanaketi chini wakisikia tu damu ya wengine.
That's why the world is full of wars.
Hiyo ndio sababu ulimwengu imejaa na vita.
Many people are losing blood.
Wengi wanapoteza damu.
Even if you go to roads, they're losing blood on accidents.
Hata ukienda barabarani utapata watu wanamwaga damu kupitia ajali.
You can listen even to school, secondary school, the people, students are dying.
Utasikia hata kwa shule watoto wanakufa,
They are losing innocent blood of innocent life.
wanapoteza damu ya watoto wachanga.
Why? Because there's principalities we are yearning for the blood.
Kwa sababu gani? Wale wanataka damu.
The spirit of darkness which is yearning for the blood.
Ufalme wa giza wanataka damu.
That's why the Bible says that we should put on the armor of God before the time of war.
Hiyo ndio sababu imenakiliwa, yafaa tuvae silaha ya vita kabla vita ifike.
Before war comes, you should be equipped with the armory.
Kama vita haijafika, yafaa tumejazwa na silaha.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Therefore, put on the full armor of God,
Tuvalishe silaha yote yake Mungu.
so that when the day of evil comes,
Wakati maadui wakikuja,
you may be able to stand your ground.
unaweza kusimama imara peke yako.
That is verse 13.
Hiyo ni 13.
The Bible says, I'm coming back again.
Biblia yasema, anarudia,
Therefore, put on the full armor of God,
uvalishe silaha yote yake Mungu.
so that when the day of evil comes, you may be able to stand at your ground.
Sasa wakati wa maadui ikifika, unaweza kusimama imara,
Which means if you are not full with harm,
kumaanisha kama hujabeba silaha zako.
glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
If you are not having harms of God,
Kama hauna silaha zake Mungu,
because many people say that let come what may.
wengi wanasema tu liwe liwalo,
That Lord, let it be the way you want.
acha Mungu ikue jinsi unataka.
Who tell you God wants you to be attacked?
Nani amekueleza ya kwamba Mungu anataka upigwe?
Who tell you it's a wish of God for you to be attacked and to die at your age, a younger age?
Nani amekueleza ni mahitaji yake Mungu ili ukufe kama bado we ni mdogo?
That's why the Bible says that we be harmed before the day of war.
Hiyo ndio sababu Mungu akasema lazima tuvalishe silaha zetu kabla vita.
We be harmed before the time of war.
Ni lazima tubebe silaha kabla vita ifike.
When the war comes, we fight and we remain standing on our ground.
Wakati vita itakuja inatupata kama tuko imara,
Now we can get testimony for who was harmed with the armory.
na tutapata ushuhuda kwa yule mwenye alipigwa na silaha.
They fought a war and they stand on the ground yet.
Walipigwa na vita na wakabaki wakisimama imara.
That war never swallowed them.
Hiyo silaha ingeweza kuwameza,
But because they were armed with the armory of God,
kwa sababu walijivalisha na silaha ya Mungu,
they fight the fight and they still stand on the ground.
wakapiga vita na bado wakasimama imara.
God doesn't want the devil to defeat you.
Mungu hataki shetani atushinde.
That's why he gave his one and only begotten one
Hiyo ndio sababu akakubali kutoa mwanawe wa kipekee, ili alikuja na silaha yake
to give you full armory of God.
So that you may be armed before the time of attack.
Sasa ukuwe na silaha kabla vita ifike.
When the evil spirit come to attack you,
Wakati mioyo ya shetani wamekuja kukupiga,
find you armed very well with the armory of God.
wanapata umejivaa na silaha yake Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You cannot tell the sickness that you know it's not yet, I'm not yet ready.
Huwezi ukaeleza mgonjwa ya kwamba sijakuwa tayari.
Any kind of spiritual attack that might attack you,
Kila mioyo yote yenye inaweza kuja kukupiga,
you cannot argue out with them that give me some moments, please.
huwezi anza kuwaeleza ya kwamba tafadhali mnipe nafasi kidogo, kwa sababu sijakuwa tayari kupigana na nyinyi.
Because I'm still not ready to counteract. That's why the Bible says in Ephesians chapter 6
Hiyo ndio sababu imenakiliwa kwa kitabu cha Efeso 6.
that we put on the full armory of God.
Tujivae silaha yote yake Mungu, si nusu ya silaha, si kota ya silaha ya Mungu.
Not half armory of God. Not a quarter armory of God. But the Bible says full
Na imenakiliwa ya kwamba yote tunavaa yote ya vita kwa Mungu.
in a completion of war. Glory to Jesus Christ.
Amina.
Full in the completion of God.
Tunavaa yote yenye inamaliza vita,
Because you don't know that the war will take how long.
kwa sababu hujui vita itachukua muda gani,
You don't know how the force that is operating behind the attack.
hujui ni nguvu gani inatumika nyuma ya hilo vita.
You can feel the attack, but you don't know the force that is working at its back.
Ndiyo utaona hiyo vita, lakini hujui ni nguvu gani iko nyuma.
But it depends with the full armory that you are having.
Inalingana na jinsi umebeba silaha chako,
If one can go blank, then you can apply another one.
na kama imeisha unaweza ingiza ingine,
If one can fail, you can apply another one.
na kama ingine imekosa kufanya unaingiza ingine,
Any match might fail, you apply another one.
na chochote imekosa kufanya unaingiza ingine, kama ingine imekosa kushika unaingiza ingine.
If another one come black, you apply another one. Anyone that might fail, you apply another one.
Mtu yeyote imekosa kupatikana unaingiza ingine.
Any sword that might fail, you apply another one.
Kila silaha imekosa kufanya unaingiza ingine, kwa sababu umebeba silaha yako yote.
Because you have a full armory of God. Not leaving some behind.
Usiwache chochote nyuma.
You may be leaving some, and you don't know the first attack what needed.
Unaweza wacha ingine nyuma, lakini huwezi jua ya kwamba ya kwanza itakuwa gani.
Maybe the one that you are remaining, you are leaving behind, is the one supposed to be used at the first side.
Saa zingine yale unawacha nyuma ni ile ndio inafaa utumie ya kwanza.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
You put on the full armory of God.
Yafaa tuvae silaha yote yake Mungu.
You don't know the time, the moment that the war might arise.
Hujui wakati gani vita itaanza.
You don't know the time of explosion of the evils.
Hujui wakati gani wadui wataanza vita.
You only put on the armory of God.
Inafaa tuvalishe silaha yote yake Mungu.
Even if it might come when you are asleep, you are heavily loaded.
Hata kama imekuja wakati umelala na unapata kama umebeba silaha, huwezi ogopa kupigana nao.
You don't fear attacking them. You will counteract any foes that the devil might rise up with.
Utaenda na hiyo silaha yako. Kwa sababu gani umebeba silaha yako?
Because you are heavily loaded.
Kwa sababu umebeba silaha yako.
You don't fear what they are coming in with.
Huwezi ogopa ni nini wanakuja nayo.
You are sure of who you are having.
Wewe uko na hakika kwa yule mwenye uko nayo.
You are sure of every harm that you are having.
Uko na hakika na silaha uko nayo.
Because you are sure of who you are.
Kwa sababu wewe uko na hakika wewe ni mtu aina gani.
You are sure of the kind of armory that you are having.
Uko na hakika na silaha yale umebeba.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I know who saved me.
Anajua yule mwenye alimuokoa.
And I know his capability.
Anajua vitu zote anaweza.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
I know his power is above every power.
Anajua nguvu yake iko juu ya nguvu zote.
I know his name is above every name.
Anajua jina yake iko juu ya nguvu zote.
I know his authority is above all authorities.
Anajua nguvu yake iko juu ya nguvu yoyote.
Glory, glory to Jesus Christ. So I'm sure of who I'm having.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ako na hakika yule mwenye ako naye.
So I might use his forces.
Saa zingine anatumia nguvu zake.
I'll use his armory to apply a force on to counteract the evil spirits.
Anatumia silaha zake ili aingize kwa hiyo nguvu ya kupigana na maadui.
Because that is the only name that we are given.
Kwa sababu hilo ndio jina peke yake tumepewa.
I know when I call Jesus and I see them still standing on their feet, I will give them Christ.
Akiita Yesu, hata akiona bado anasimama kwa mguu yake, yeye atawapea Kristo.
Glory, glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Because if they can, if they're still taking a glance on me
Kwa sababu kama bado wamesimama wanamtazama na akaingiza Yesu, utukufu kwa Yesu Kristo, na ataweka Kristo.
and apply the Jesus, glory to Jesus Christ, and then I will apply Christ. If I put Christ, I know I will knock them down.
Wakati ataingiza Kristo, anajua atawaangusha chini.
Before I apply Christ, I will give love in between.
Kabla aingize Kristo, na ataweka upendo katikati.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I will give love in between.
Ataweka upendo katikati.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I will bring in hospitality.
Ataingiza
In between, I will give hospitality before bringing him Jesus Christ.
Ataingiza upendo katikati kabla aiweke Yesu Kristo.
And when I see the street standing on their feet, then I will bring in Christ.
Wakati ataona wanainuka, alafu ataingiza Kristo, kwa sababu anajua jina iko juu ya majina zote.
Because I know the name is above every name. I will give them all the armory that I have.
Ataua kuna silaha yote yenye ako nayo.
When I reach at the Christ, that's when I'm in his fullness.
Wakati ameingiza Kristo, wakati sasa amejazwa yote.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says
Biblia yaeleza
in verse 14,
14,
stand firm then.
simama imara.
God doesn't want those who are coward.
Mungu hataki wale wenye wameogopa.
God doesn't like those who are coward.
Mungu hataki wale wa uoga, kwa sababu Mungu mwenyewe ni vita.
Because God is war. Hallelujah.
Amen.
Exodus chapter 15, that verse 3 says,
Mwanzo 15:3 yaeleza.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Exodus chapter 15, verse 3. God is a warrior, and Jehovah is his name.
Mungu ni mwenye vita na Jehova ndiyo jina yake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
God is a warrior,
Mungu ni mwenye vita
and Jehovah is his name.
na Jehova ndiyo jina yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Our Almighty Father is a man of war.
Baba wetu mwenye ako juu mbinguni ni mwenye vita.
I call him a man because he created man in his own image.
Anamuita binadamu sababu akatuumba na kwa tunafanana na yeye.
So he's a man of war.
Yeye ni mwanavita.
Hallelujah.
Amen.
And Jehovah is his name.
Na Jehova ndiyo jina lake.
So you should know who you belong to.
Inafaa wewe uko kwa upande wa nani?
Stand firm then with the belt of truth.
Simama imara. Usimame imara na kamba la ukweli.
Stand firm then with the belt of truth bulk around your waist.
Usimame imara na kamba ya ukweli ukifunga kwa kiuno yako.
So if you want to defeat a war and you are still equipped with lies,
Ukitaka kushinda vita na bado umejazwa na uongo,
let me assure you that the one of lies is there to attack you, is the one attacking you, the one of lies.
wacha kueleza ya kwamba yule mwenye uongo ndio anakuja kukupiga.
He will attack, he will defeat you at first round.
Atakushinda kwa raundi ya kwanza, kwa sababu umejazwa na silaha zake, hujabeba silaha za Mungu.
Because you are only possessed with his arms, but not the armory of the Lord. So the Bible says, stand firm then, with the belt of truth, a belt around your waist,
Usimame imara na kamba la ukweli kama umefunga kwa kiuno chako,
with the bracelets of righteousness in place.
kama umebeba tabia zote mema kwenye uko,
With the bracelets of righteousness in place.
ukivaa tabia zote mema kwenye uko.
That's why I've taught you sometimes back that you need to kutubu.
Alikuwa ametufunza hapa, yafaa tunatubu, inafaa tutubu.
You need to repent. When we repent, then the righteousness come in place.
Wakati tumetubu, vitu zote zinakuja zinakuwa laini.
Hallelujah.
Amen.
So that's what the Bible says.
Ndio sababu Biblia yaeleza
With the bracelets of righteousness in place.
kwa vitu zote zenye tumebeba ikuwe pali sawa.
Let no day pass without you bila kutubu. Glory to Jesus Christ.
Siku isipite kama wewe hujatubu.
You take time to repent within 24 hours. Make sure you repent.
Chukua wakati wako kila siku ukatubu.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Never fail to repent even a single day.
Usikose kutubu hata kama ni siku moja.
Imagine Jesus Christ is a savior by himself.
Kumbuka Yesu Kristo ni mwenye alituokoa yeye mwenyewe.
Why did Peter and John saw his clothes, his garments become whiter and brighter and brighter than ever before?
Kwa sababu gani Yohana na Petero wakatazama kama nguo yake imekuwa nyeupe zaidi?
Why did they see sun rising onto his forehead?
Kwa sababu gani wakaona jua inatua kwa kichwa yake?
And why did he take time always to be alone in the wilderness?
Kwa sababu gani alichukua nafasi yake kukua peke yake jangwani?
Even if he walked with Peter, John, and James.
Hata ukitembea na Petero, Yohana na James, wakati alikuwa anatembea na wakina Petero,
Even if he walks with Peter, John, and James, he will leave them at a distance and go somewhere to repent before God.
angeweza kuwawacha kuwatua kidogo ili aende atubu mbele ya Mungu.
If Jesus Christ the Savior can repent before the Lord,
Kama Yesu Kristo anaweza tubu mbele ya Mungu,
then why not us repenting before him?
sasa kwa sababu gani sisi tutubu mbele ya Mungu?
When you want to harm yourself with the righteousness,
Ukitaka kubeba kujaza mwili yako na Silaha ya yenye iko sawa.
You must get used to going on your knees for repentance.
Ni lazima uzoee kugotika chini ukitubu.
Verse 15 says that with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace.
Na hata mguu yako ikuwe tayari kama inahubiri ikihubiri amani.
Let your feet be filled with the readiness.
Hata mguu yako ikuwe tayari.
Let your feet be filled with readiness
Mguu yako ijazwe na kukua tayari
that comes from the gospel of peace.
yenye inakuja kwa kuhubiri amani.
Which means peace is part of the arms that you should be having in you.
Amani pia ni yale silaha yenye nafaa ukuwe nayo.
You can feel these arms very, very weak.
Unaweza ishi ni kama hizi silaha hazina nguvu.
You see, the war is big, but peace is needed.
Yes, ndiyo kuna vita kubwa, lakini imani inahitajika.
The spirit and the authorities, the principalities, they are strong, but righteousness is needed.
Na hazo zote ziko na nguvu, lakini hii amani pia inatakikana.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
And why these weak things before God?
Kwa sababu gani hizi vitu hazina nguvu mbele ya Mungu?
I taught here sometimes, but that your tongue is such a weak but powerful.
Alifunza hapa hapo nyuma ya kwamba ulimi chetu ni kidogo, lakini iko na nguvu.
Anything that is weak at the eye of the man is too strong in the power in the eye of the Lord.
Chochote yenye haina nguvu mbele ya binadamu iko na nguvu mbele ya Roho.
You can see that my enemies, they are ever fighting me.
Ndiyo naweza ona maadui wangu kila wakati wananipiga vita.
But why do I arm myself with the peace?
Kwa sababu gani nikose kuweka amani ndani yangu?
Why do I arm myself with the righteousness?
Kwa sababu gani nikose kuweka tabia mema ndani yangu?
If I have righteousness, will I really defeat them?
Nikiwa na tabia yenye iko sawa nitawashinda kweli.
You can ask that way in your flesh.
Utajiuliza wewe kimwili, lakini kwa uso yake Mungu hiyo imani iko na nguvu zaidi.
But in the eyes of Lord, that peace is too powerful. The love of God is too powerful.
Pendo wake Mungu iko na nguvu zaidi,
That cannot be defeated.
haiwezi shindwa.
And not any evil that can stand tall
Hakuna maadui yeyote itasimama juu, itasimama juu ya imani yake Mungu.
against the peace of God. No any evil that can stand tall
Hakuna maadui yeyote itasimama juu
at the eyesight of righteousness.
kwa uso ya vitu sawa.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
The Bible says in verse 16 that in addition of all of this, take up the shield of faith. Glory to Jesus Christ.
Amina.
Which means if you are still not having faith, then don't go to the war.
Kama bado una imani usiende vita,
Because the devil will defeat you in first round and the first sight.
kwa sababu shetani watakushinda mara ya kwanza.
Faith is still needed.
Kama bado imani na
Even if I have righteousness, even if I have peace, even if I have the gospel, glory to Jesus Christ, whatever that I may have with me,
hata kama niko na tabia sawa, hata kama niko na amani, hata kama niko na huduma, amina, chochote yenye naweza kuwa nayo kwangu, utukufu kwa Yesu Kristo.
glory to Jesus Christ, any that I have with me, be the truth that I have with me, but faith is still needed.
Chochote yenye niko nayo, hata kama ni ukweli niko nayo na mimi, lakini imani inatakikana.
I cannot go to the war if I still have no faith.
Siwezi enda vita kama bado sina imani.
I must have these weapons, but faith must be besides them, because faith will make them be applied.
Lazima niwe na hiyo silaha. Imani pia lazima ikuwe hapo, sababu imani itaweka ionekane.
Without faith, there is no force that can come out of you.
Bila imani hakuna nguvu itatoka ndani yako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Without faith, you cannot apply those weapons.
Bila imani huwezi weka hizo silaha.
Even if you apply them, still they will fail because they are lacking faith.
Hata kama umeweka hizo silaha bado itaanguka, kwa sababu imekosa imani.
So you must have faith behind the full armor of God.
Ni lazima kuwe na imani. Hata kama umebeba silaha yote ya Mungu, hiyo ndio utashinda maadui, na utashinda mara ya kwanza.
Is when you will defeat the evil. And you will defeat in the first round. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Faith is needed.
Imani yahitajika.
You must take up faith.
Ni lazima ubebe imani na uende na imani kama ngao.
And you take it as a shield. You know shield.
Unajua ngao hiyo ni imani.
That is faith. If they will throw weapons on you,
Wakati watarusha silaha kwako, hata kama wanarusha
whether they are throwing arrows, arrows, bows, arrows,
wakati wanarusha risasi, amina,
risasi. Glory to Jesus Christ. Even if they are throwing arrows onto you,
wakati watairusha kwako na bado uko na imani, itaanguka kwa imani,
and you are having faith, they will bounce just on faith. They will bounce on faith and drop back onto them.
zitaanguka kwa imani na zinawarudia.
Whatever they shall throw on you, whatever the kind of weapon that they shall be using
Chochote watarusha kwako, chochote silaha watakuwa wakitumia ili wakuangushe, zitarudi kwao.
to knock you down, will rush back onto them. That's why the Bible says, no weapon formed against you that shall prosper.
Hiyo ndio sababu imenakiliwa, hakuna silaha Imejengwa juu yako yenye itaendelea, kwa sababu imani imebeba imara.
Because faith is a standstill. The faith is there ahead of you.
Imani iko mbele yako, hata kama umejazwa na silaha, umejazwa na silaha yake Mungu, lakini imani iko mbele yako.
Even if you are armed with armory and full armory of God, and the faith is ahead of you. Any warrior that goes to the war must have a shield.
Mtu yeyote wa vita yenye ameenda vita ni lazima kuwe na ngao.
A shield will not be at the back.
Ngao haiwezi kuwa nyuma, lakini ngao inakuwa mbele.
The shield will be at the front. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Even if the evil spirit will arise, they will arise to fight you.
Na kama maadui wamefika wakiinuka ili wakupige vita, hawatakuwa mbele, hawatakuangusha chini, kwa sababu ngao ya imani inatumika mbele yako.
They will knock you down. They will not knock you down. Because the shield of faith is working ahead of you. You must have the shield of faith.
Lazima ukuwe na imani ya imani.
When you want to defeat any war, do not leave by faith behind.
Ukitaka kushinda vita yoyote, usiwache imani nyuma, wacha imani iende mbele yako, hiyo ndio utashinda hiyo vita.
Let faith go ahead of you. It's when you will win the battle. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, in addition to all of this,
Biblia yaeleza kwa hii yote ikiongezwa,
that is verse 16, in addition to all of this, in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil ones. Glory to Jesus Christ. So they will shoot arrow onto you.
watapiga hiyo silaha kwako, watarusha mkuki kwako, lakini imani haitawacha wafike kwako, lakini itarudi kwao.
They will shoot arrows onto you. But faith will not let them reach unto you, but will reflect them back onto them. Glory to Jesus Christ.
Amen.
The Bible says, in addition to all of this, take up the shield of faith,
Imenakiliwa. Ikiongezwa kwa hayo yote, beba ngao ya imani,
with which you can extinguish all the flaming arrows of evil.
yale yenye utazuia nayo silaha yote ya maadui.
Verse 17 says, take the helmet of salvation.
Uchukue hiyo kofia ya uokovu.
Many people, when war comes on their life,
Watu wengi vita ikija kwa maisha yao,
once they meet a war across their life,
wakati wamekutana na vita kwa maisha yao, wanasema wewe unijui, leo utajua mimi ni nani.
they will say, you don't know me. Today you know who I am. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They are ready for physical war.
Hao wako tayari kupigana kimwili kwa sababu hawaoni vita kwa roho, kwa sababu maadui wanawashinda kwa mara ya kwanza.
Because they don't see that war in spirit. That's why the devil defeats them at first round. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Salvation is another item.
Uokovu ni kitu ingine, hiyo ni silaha ingine.
That's another armory. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Let salvation be known.
Wacha uokovu ujulikane hata wakati wa vita, hata katikati ya vita, hata baada ya vita, kwa sababu hiyo uokovu itabaki baada ya hiyo.
Even in the time of war. Even in the midst of war. Even after war. Because that salvation should remain afterwards. War, you overcame the war.
Wakati umeshinda vita, lakini sasa uokovu iko wapi?
But now where is salvation? But the Bible says you get full armory of God before the time of spiritual attack.
Na Biblia yaeleza tunapata kuvalishwa na vile utaji wa vita kabla wakati roho wa vita ikuje.
So when the war arises be ahead of you, you will fight that war.
Wakati vita itakuja mbele yako, utashinda, utakwenda hiyo vita na utapata kama umebaki na nguvu.
And you will find yourself remaining strong onto your ground.
Na ukibaki hapo chini, wakati bado unabaki chini, ukibaki hapo chini, unabaki kama chini umepigwa, unabaki kama bado uko na imani, unabaki na imani.
When you are remaining strong onto your ground, you are remaining strong in the ground of faith and with faith. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The devil will not take your shield because your shield is faith is more greater than him that was created.
Maadui hawatachukua silaha yako, kwa sababu imani yako ni silaha yako ya imani iko juu yake, hiyo yenye imeletwa.
I want to tell you today that faith is a spirit.
Anataka kukueleza leo, hiyo imani ni roho, hiyo imani ni roho.
Faith is a spirit. You can only apply it when you are in the spirit, because it is spirit.
Unaweza ingiza kama uko kiroho, kwa sababu ni roho.
You cannot get all of it because it is a spirit.
Huwezi shika, kwa sababu si roho.
You can only apply it.
Utaweka kwa vita.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You know, when you apply it,
Unajua wakati umeiweka,
when you apply it, you apply against the spirit of principalities.
wakati unaitumia, unatumia kinyume ya kiroho,
You apply it against the spirits of principalities.
unaiweka kinyume ya mioyo yenye imekuja kupiga vita.
What they understand, what they do understand is spirit, not flesh.
Yale yenye wanaelewa ni roho, si mwili,
Because they are more powerful to flesh.
kwa sababu yako na nguvu kushinda mwili.
That's why Jesus Christ was sent in spirit to defeat them.
Hii ndio sababu Yesu alitumwa kiroho ili awashinde.
The Bible says, take the helmet of salvation as an helmet.
Chukua kofia ya uokovu kama kofia.
When you put on helmet, will be seen at first sight that you're having a helmet.
Wakati utavaa kofia utaonekana umevaa.
A motorcyclist always use helmets, like myself, I use helmets.
Wale wa kuendesha pikipiki huwa wanavaa kofia.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even they have helmet, can be seen that he has passed with the helmet on the head.
Ndiyo kofia yao yanaonekana vichwani mwao.
And the Bible says that helmet is of salvation.
Na Biblia yaeleza kwamba hiyo kofia ni ya wokovu.
And the sword of the Spirit.
Na hiyo ndio ile silaha, ile ni silaha ya Roho.
Helmet of the salvation.
Ni kofia ya wokovu.
And the sword of the Spirit.
Na ile kifo ni ile kisu ya kiroho.
Which means if you believe in Jesus Christ,
Kumaanisha ukiamini kwake Yesu, hata ndani ya vita umeokoka.
even in war you should be saved. And you should be filled with the sword of the Spirit.
Inafaa nijazwe na hiyo kisu ya kiroho
Which is the sword, which is the word of God.
yenye ni neno lake Mungu.
That sword of Spirit is the word of God.
Hiyo kisu ya uokovu ni neno la Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And verse 18 says, and I pray in the Spirit of all occasions, with all kinds of prayers and requests. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I pray in the Spirit on all the occasions, with all the kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We need to pray.
Inafaa tuombe.
Don't pray because the Spirit, there is a war on the ground.
Usiombe sababu kuna vita mbele yako.
That's why we need to pray before war.
Inafaa tuombe hata kama vita hakuna.
So when war comes, we'll find you strong.
Wakati vita itafika itatupata kwa na nguvu.
We'll find you capable of counteracting all natures of principalities.
Itapata kama uko na nguvu ya kupiga hizo vita,
Because the full armory of God is operating on you.
kwa sababu umejazwa na silaha yake Mungu.
If faith you are having, if love there is, if righteousness is found,
Kama ni imani uko nayo, upendo iko, kama ni kuendelea vyema iko,
if preaching the message of good news you have,
hata kama ni kuhubiri neno ya Mungu uko nayo.
if salvation is an helmet on your head.
Uokovu ni kofia iko juu ya kichwa yako.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
I'm going to a book of Hebrews chapter 4, verse 12 to 13, and I'm winding up right now.
Nitasoma kwa kitabu cha Ibrania 4
Mbili na tatu.
12 na 13.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I give thanks to God
Ameshukuru Mungu
who is giving us the armories
mwenye anatupea silaha.
that he had given sometimes back before we were born.
Yale alitupea hata kama hatujazaliwa.
These scriptures was over 2,000 years ago.
Hizi maandishi ziliandikwa kabla hata tujazaliwa.
Even Jesus himself read them one time in the temple.
Hata Yesu akasoma yeye mwenyewe siku moja kanisani, kwa sababu zilikuwa hiyo wakati.
Because they were existing by then. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Many people are fighting wars that they don't understand.
Wengi wanapiga vita zenye hawaelewi.
Take time to note the kind of war that you are in.
Chukua nafasi ukajue vita gani uko ndani.
Even the kind of war that you attack you in every moment.
Hata ni vita gani imekuwa zinakukujia kwa kila wakati.
Take time to study the kind of attack that it used to apply onto you.
Chukua wakati wako na ukajue ni vita aina gani.
Take time to know the duration of its attack,
Chukua wakati wako na ujue ya ni vita yatachukua muda gani.
the season of its attack,
Ujue yatachukua muda aina gani.
and the nature of attacks that he used to apply onto you.
Na ujue ni vita aina gani yenye wanatumia ndani yako.
Then go back to armory, the real armory that is of God.
Na urudi kwa silaha zake Mungu.
Because the power is bestowed in the word.
Kwa sababu nguvu iko ndani ya neno.
And the Bible says in the book of Hebrews chapter 4, verse 12 and 13,
Na imenakiliwa kwa hiyo Biblia.
for the word of God is a living and active.
Kwa sababu neno la Mungu yako na ni mzima.
And this is the kind of armory that is needed unto us.
Na ili ndio silaha yenye inahitajika ndani yetu.
For the word of God is living and active.
Kwa sababu neno la Mungu ni mzima na inatenda.
The word of God is living and active.
Neno la Mungu ni mzima na inatenda.
Even the spirit of darkness fears the word of the Lord.
Hata mioyo ya Giza inaogopa neno la Mungu.
The spirit of darkness will not stand tall against the word of the Lord.
Mioyo ya giza haitasimama zaidi mbele ya neno la Mungu,
Because the word of God is living and active.
kwa sababu neno la Mungu inaishi na tena iko sawa,
The Bible says sharper than any double-edged sword.
na imenakiliwa ya kwamba
It is sharper than any double-edged sword.
iko sharp kushinda kisu yeyote.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
It is sharper than any double-edged sword. The sword which is sharp on both sides.
Imenolewa kushinda kisu yote, imenolewa kwa upande zote.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
We always, at times when I was young,
Wakati alikuwa mdogo,
my grandfather was a blacksmith.
baba yake alikuwa yule mwenye ananoa vitu.
So my mom used to come with a double-edged sword at home.
Sasa mama yake alikuwa anakuja na kisu yenye iko kuna upande mbili.
When he goes back to his home, she will come with a double-edged sword.
Akienda kwake kwao nyumbani anarudi na hiyo kisu.
Glory to Jesus Christ. And Louis used to say something that double-edged sword is like of kisses, Bagwisies.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na Wajaluo wakasema hivyo.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
So when I want to make you understand what is the double edge and the meaning of double edge.
Anataka uelewe maana ya hayo.
The word of God is sharper than any double-edged sword.
Neno la Mungu imenolewa zaidi kama hiyo kisu.
If you are having a double-edged sword, you are lucky.
Ukiwa na hiyo kisu wewe uko na bahati.
If you are cutting on one side,
Kama unakata upande moja
and when it comes blank, you go to the other side.
na ikikuja igeuke utageuza ingine.
Because at the beginning, it should be sharper both sides.
Kwa sababu mwanzo yafaa inakuwa sawa kwa upande zote.
So if you are using at one edge,
Wakati unatumia upande moja
when it becomes blank, you go to another edge.
na ikikuwa sasa haiwezi kata, unaenda kwa ingine.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Then your service will not fail.
Na utapata kazi yako haiwezi kosa.
So the word of God is as sharp as that.
Neno la Mungu imenolewa hivyo.
The word of God is a living word, sharper than a double-edged sword.
Neno la Mungu yanaishi na imenolewa kama hilo kisu.
And that double-edged sword penetrates
Na unajua hilo kisu yanaingia ndani.
that power that is bestowed in the word of God,
Hiyo nguvu yenye iko ndani ya neno la Mungu, yenye inaishi na inadumika, yenye imenolewa kushinda hilo kisu.
which is living and active. It is sharper than a double-edged sword. The Bible says it penetrates
Biblia yaeleza yanaingia,
even into the dividing soul and spirit.
inaingia ndani ya roho yenye imebadilishwa, yenye imegeuzwa.
Glory to Jesus. Glory to Jesus Christ.
Amina.
It penetrates the double-edged sword that God has given you.
Inaingia hiyo kisu yenye Mungu amekupa.
Even the devil himself,
Hata yeye shetani mwenyewe
he knows that the power, the word of God is as such powerful
inajua ya kwamba neno la Mungu iko na nguvu
than a double-edged sword.
yenye inashinda hiyo kisu.
And that double-edged sword, when I apply it myself,
Na hilo kisu wakati nitaitumia mimi mwenyewe, kama sasa anaweka hiyo kisu ndani yako,
like now I apply the double-edged sword on you. You can feel it and I feel it the same.
utaishi hiyo kisu jinsi anaishi, kwa sababu ni hiyo kisu ya iko kwa upande zote.
Because it's a double-edged sword. The Bible says it penetrates
Biblia yaeleza yanaingia,
even to dividing soul and spirit.
inaingia ndani ya mioyo,
Then it divides soul and spirit,
na tena inabadilisha mioyo na shetani pia.
and the devil is spirit. Then the devil feels the double-edged sword of God.
Na unapata shetani sasa ataiogopa hiyo kisu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says it penetrates
Biblia yaeleza ya kwamba yanaingia ndani.
even to dividing the soul and the spirit, joints and marrows. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Even something that hides in your joints.
Hata yale yenye imeingia na ikajificha ndani ya mifupa yako,
You can feel a pain at the joint.
utaishi hiyo uchungu ndani ya mifupa.
You cannot penetrate your hands, your fingers onto your joint.
Huwezi ukaingiza mkono yako ndani ya mfupa yako, lakini neno la Mungu yataingia hata kama ndani ya mguu yako.
But the word of God will penetrate even at your joints. Many people suffer joint pains.
Watu wengi
Many people suffer joint pains.
watu wengi wanaumwa na miguu yao.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
They are suffering joint pains.
Wameenda na wana Tumika hiyo uchungu, wanaishi hilo uchungu.
They feel joint pains. Glory to Jesus Christ.
Amina.
When they walk, they feel the pain at the joints.
Wakati wanatembea wanaishi hiyo uchungu, wakikimbia wanaishi hiyo uchungu, wakati wameketi wanaishi hiyo uchungu, wakati wamesimama wanaishi uchungu.
When they run, they feel the pain at the joints. When they sit, they feel the pain at the joints. When they stand, they feel the pain at the joints. Glory to Jesus Christ. The Bible says the word of God is such a sharp.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yasema neno la Mungu iko na hiyo nguvu, yanaingia hata ndani ya hiyo mifupa, hata wakati kuna uchungu.
It penetrates even at the joints. Even where there is pain, the word of God, which is as sharp as double-edged sword,
Neno la Mungu yenye inafananishwa na hiyo kisu
will penetrate to where your suffering is.
yataingia kwenye unaumwa,
It will be penetrate even onto your soul.
inaingia mpaka ndani ya roho yako.
Even if you are suffering from soul pain.
Hata kama umekuwa na uchungu rohoni mwako.
Glory to Jesus Christ. The Bible says it penetrates between the soul and the spirit.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza yanaingia, inaingia ndani ya roho yako ndani.
Even if you are suffering the spirit, be the spirit of darkness, be the pain of the soul.
Hata kama umeshindwa kiroho, hata kama ni roho ya vitisho, hata kama ni ya roho, utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. Maybe you've been attacked by many words that you cannot contain.
Saa zingine umeingizwa na vita na umeingizwa na vitu vingi, huwezi beba, unaishi kama ni ngumu ukilala.
You feel heavy that you cannot sleep. The word of God is a double-edged sword.
Neno la Mungu, hiyo neno inafananishwa na hiyo kitu, yataingia, itaingia ndani ya roho yako, itaingia katikati ya roho na roho yako, yataingia.
It penetrates into deeper part of your soul, between your soul and the spirit. It penetrates even the spirit of principalities.
Na kama ni mioyo ya kufuata, itaingia ndani.
Knows it penetrates even the spirit of principalities.
Na kama ni roho ya kuendelea, itaingia ndani yayo.
Fear its penetration. They fear its penetration because it penetrates.
Wanaogopa hiyo kuingia kwake, kwa sababu yakiingia, inaingia, inaingia mpaka ndani ya roho, inaingia mpaka ndani.
It penetrates even to the inner spirit. It penetrates. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
That is the kind of arm that we are given.
Hiyo ndiyo silaha tunapewa,
It goes even to the deeper bone marrows.
inaingia mpaka ndani ya mifupa ndani.
Many people are suffering bone marrows.
Watu wengi wanaumia kwa mifupa,
And they've been told that malaria has gone to the bone.
na wanaelezwa ya kwamba malaria yakaingia ndani ya mifupa.
There's a malaria at the bone marrow.
Kuna malaria ndani ya mifupa yao.
Doctors will say that I cannot treat that.
Daktari ataeleza ya kwamba siwezi tibu hii.
They will give you painkillers all through.
Watakupea dawa ya kuzuia, wataweka maisha yako na dawa ya kuzuia mpaka wakati wako wa kifo.
They will boost your life with painkillers until your moment of death. I want to tell you today that the word of God is like a double-edged sword.
Nataka kueleze leo neno lake Mungu. Neno la Mungu yanafananishwa na hiyo kitu, yanaingia mpaka ndani ya mifupa yako, na yale yamefichwa ndani.
It penetrates to the deeper bone marrows. Even what hides in the bone marrows. Whether the devil hides it at the bone marrow, whether the devil hides at the deeper part of your soul, whether the devil hides in your spirit, the word of God is a double-edged sword that penetrates to where the problem is, to where there is a spiritual attack.
Kama shetani wameficha nini ndani ya mfupa? Shetani ameficha nini ndani ya roho yako? Ni nini shetani ameficha ndani ya roho yako? Neno la Mungu ni kama hiyo kitu, itaingia itaingia mpaka kwenye shida iko, itaingia mpaka kwenye kuna hiyo shida ya roho.
That the word of God penetrates to where there is a spiritual attack into your life and territory.
Neno la Mungu yanaingia, yanaingia mpaka kwenye kuna hiyo vita kwa maisha yako ya kupeleka kwenye kuna hiyo mioyo ya vita.
Where there is spiritual attack, be it at the deeper part of your soul, be it at the bone marrows, be it at the joints, be it at the nerves, be it at the veins, be it at the muscles, be it at the bottom of your soul, be it at your brain, the double-edged sword of God, which is the word of God, penetrates from where there is a trouble, be it at the skin, be it at the brain, it penetrates to where this problem.
Na kama iko ndani ya roho yako, na kama iko ndani ya mifupa, na kama iko kwa ndani yako, na kama iko kwa mifupa yako, na kama iko kwa mishipa, na kama iko kwa mishipa yako, na kama iko ndani ya roho yako, na kama iko kwa yako, hiyo ni kisu ya Mungu, ile neno la Mungu yanaingia, inaingia kwenye kuna shida, na kama iko kwa ndani itoki iko kwa ubongo, yataingia kwenye kuna shida.
Many people has been defeated because they don't want to reveal the problem.
Wengi wameshindwa kwa sababu hawataki kueleza shida,
I don't want to give the problems to God.
hawataki kueleza Mungu shida,
I don't want to apply the weapons that we are given.
hawataki kutumia silaha wamepewa.
Maybe they're having weapons, but they don't know how to apply.
Saa zingine wako na silaha na wajui kutumia.
That's why even forces, they used to be trained on how to apply weapons.
Hiyo ndio sababu hata nguvu wanatumia hawajui kutumia silaha.
No one can be trained forces without being trained hammeries.
Hakuna yule mwenye atafunzwa bila kupewa silaha, kutumia silaha.
That's why we are training us
Hiyo ndio sababu tunajifunza
how to apply the hammeries of God.
jinsi ya kutumia silaha yake Mungu.
The Bible says, to joints and bone marrows.
Biblia yaeleza inaingia mpaka kwa mifupa ndani.
It judges the thoughts and attitudes of the hearts. It judges the thoughts and the attitudes of the hearts. Nothing in all creation is hidden from God's sight. Glory to Jesus Christ. Nothing in all creation is hidden from God's sight.
Hakuna kiumbe chochote yenye itaficha kwa macho uso yake Mungu.
Everything is uncovered.
Kila kitu iko kwa wazi.
and laid bare before the eye of him to whom we must give account. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People think that there's something hidden to God.
Watu wengi huwa wanajua kuna kitu imejificha kwa Mungu.
You may ask yourself, with the kind of problem that I'm suffering on,
Utajiuliza we mwenyewe, na shida yote nimekuwa nikipitia,
how can I come against it?
nitaweza kuyapita vipi?
Many people has prayed and prayed,
Wengi wameomba, wameomba, lakini bado wameshindwa kupita.
but they are still defeated to overcome. The spiritual attack always, always retreat.
Mioyo hiyo inawakujia kila mara.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because they are full of harmony, but they don't know how to use the harmony.
Kwa sababu wamejazwa na silaha na hawajui kutumia.
They are having arms, but they don't know how to apply.
Wako na silaha lakini hawajui kutumia.
So every now and then the devil knows their weaknesses.
Sasa kila wakati shetani akagundua unyonge wako,
Even if I go to him, he will not counteract me.
hata nikienda kwake hawezi nikujia,
Because he doesn't know how to apply the harmony that he has.
kwa sababu hujui kutumia silaha yenye umepewa.
I want to tell you today that the harmony that you are given,
Anataka kukueleza leo silaha umepewa.
the harmony is faith.
Silaha ni imani.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
And the word of God is a double-edged sword that penetrates even between the spirit and soul, to deeper bone marrows and to every joint.
Neno lake Mungu ni kama ilo kisu imenolewa yenye inaingia hata katikati ya mioyo, inaingia mpaka ndani ya mifupa, inaingia mpaka ndani ya mishipa.
From today henceforth, we should know what we have.
Kutoka leo inafaa ujue ya kwamba nini tuko nayo.
It is full armory of God.
Ni ile silaha yake Mungu.
That there is no evil that can stand tall against it.
Hakuna maadui itasimama juu yake.
That's why Lord says, no any weapon formed against you that shall prosper.
Hiyo ndio sababu Mungu akasema hakuna silaha yote imewekwa yenye itaendelea, kwa sababu silaha umepewa iko na nguvu kushinda ile kifo.
Because the sword that you are given is as powerful as double-edged sword. That is not, nothing can stand against it.
Hakuna chochote itasimama mbele yako, hata kama ni mfupa ama ndani ya mfupa, yataingia ndani ya hiyo.
Be the bone or bone marrows, it penetrates all of them. Be the joints of the bones, be the nerves or veins, be the brain of the soul, be the soul of the spirit, it penetrates all of it.
Hata kama ni mishipa yako ndani, hata kama ni mishipa zako, hata kama ni akili yako, hata kama ni roho ya roho, inaingia ndani ya hiyo.
We can apply it all through. In every area it works.
Tunaweka ndani ya yote, tunaweka popote inaweza fanya kazi.
Be it in brain it works.
Hata kama ni uchungu itafanya, hata kama wale wenye wamejazwa akili, neno la Mungu yataingia, itaingia mpaka chini ya ubongo yako na itaamsha ubongo wako.
Even those who are run mad, the word of God penetrates to the deeper bottom of the brain and to waken their brain. It's a silent operation of God.
Hiyo inafanya kwa uchungu mdogo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The power that lives in the word, the power which is bestowed in the word, is a living word.
Nguvu yenye inaishi ndani ya roho, nguvu yenye iko ndani ya roho, nguvu yenye iko ndani ya roho.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo inaingia na kuweka kama ile kitu na ile vita yote, kwa kila kona ya vita.
It penetrates like a double-edged sword to any corner, every corner of the wall. Glory to Jesus Christ.
Utukufu ya Yesu Kristo na mkono wake Mungu.
The word of God is a double-edged sword.
Hiyo kisu ni imenolewa kila upande.
Daniel applied it
Daniel akaitumia, akatumia kwa shimo la simba.
at the den of the lions. When the lions were kept angry,
Wakati simba iliwekwa na njaa, walikuwa wanataka kuimeza.
ready to devour him, Daniel only uses the word of God,
Daniel akatumia neno la Mungu, alitumia hilo kisu.
the double-edged sword. When Daniel reaches the den, the Bible says no any lion that tried to attack him.
Wakati alifika kwa shimo, Biblia inasema hakuna simba yoyote iliguza Danieli, kwa sababu alibeba imani,
Because he was armed with the faith. He was armed with the word of God, which is a double-edged sword.
alibeba neno la Mungu yenye iko kama hilo kisu.
Even the lion listened to it.
Hata simba yakaisikia.
No any teeth of lion that tried to be applied on Daniel.
Hakuna meno yoyote ya simba ilijaribu kuguza Danieli, kwa sababu aliingia chini, akaingizwa pale kwa shimo.
Because if he came down in the den of lion, he came with a shield of faith.
Alikuja na hiyo imani,
He came with the helmet of salvation.
alienda na kofia ya wokovu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even the lion which was angry, they never thought of Daniel.
Hata simba yenyewe ilikuwa njaa, hawangeweza kukumbuka Danieli, hawangeweza kuona Danieli kama kitu ya kukula, kwa sababu wakajazwa na silaha ya Mungu.
They never saw him as flesh to be eaten, because he was shielded with the full armor of God. I want to tell us today that when you want to defeat the devil, when you want to defeat lions, you must be armed.
Anataka kutueleza leo, ukitaka kushinda shetani, ukitaka kushinda simba, ni lazima ukajazwe na imani, lazima ukajazwe na silaha, lazima ubebe silaha kama hiyo kifo na hiyo kofia Yesu ya wokovu.
You must be armed. You must be armed with the double-edged sword, with the helmet of salvation, with the bracelet of faith.
Lazima tubebe hiyo wokovu leo.
Today, I put it point blank that faith is the greater shield.
Anaweka damu leo, imani na ile inaweza kuwa ngao.
Faith is a greater shield.
Imani, imani ndiyo ngao.
Faith is a greater shield.
Imani, imani ndiyo ngao.
Faith is a greater shield.
Imani ndiyo ngao. Imani ndiyo ngao.
That is what we use to defeat the demon.
Hiyo ndio kitu tunatumia Tushinde shetani.
Daniel defeated them.
Danieli akashinda.
Daniel defeated.
Danieli akashinda.
Daniel defeated lion with the shield of faith.
Danieli akashinda. Akashinda na ngao.
Glory to Jesus Christ.
Alishinda na ngao ya imani.
Meshach, Shadrach,